Ce que Dieu a promis,
Ile Mungu mwenye warilaka anaishika,
il veille lui-même
ekona kesha ye moya
sa parole
njuu ile sauti yake
temps fixé,
itimizwe muwakati ile mwenye aliweka,
que tous ceux qui sont de nouveau par la parole
na bale bote ni bene kuzarikwa kipya kwa neno ya bujima
aussi au temps,
bashiriki kuile neno muile wakati.
vous tous,
Mwe bote bale mulikuya kushikia sauti ya Mungu,
sachez que nous l'apprécions
muyuwe asema sheye tunayonea mosana
et que nous sommes reconnaissants à Dieu
na tukuna mushukuru Mungu vile
sur vous de quelque manière que ce soit et aussi temporellement
muku mukuna tosha makuta yenu, mukunafanya masakrifisi ya mingi njuu mkuya hapa mushikie sauti ya Mungu. Mungu amilurishie.
ensemble
Kutaka kwetu ni tukwe shebote pamoya kachikachi ya bale bekumari ya kipekee ya Mungu, na tukuyepo shebote pale ye Mungu ataitimiza.
propriété le jour où il
Hii sauti iko natimiza.
est écrit et lu deux fois dans Malachie
Hii tamko banisema banisoma mara mbili mu Malaki 3
deux contextes différents.
muma namna mbili ya kuachana, na mimi napenda nimionesha chanisho pa hii mambo mbili.
Brièvement, je le fais.
Ya kwanza mbele
Au verset 17, Malachie 3, verset
mu Malaki 17 verset 3, batakuwa kwangu mali yangu mie wa milele, anasema ile shiku mie mitaitimiza,
propriété particulière. La au jour où je l'accomplirai.
Mwile shiku mimi mitaitimiza.
Ce mot, au jour où je l'accomplirai,
Hii musemewe ya ile shiku mitaitimiza ni mambo itafanikaka
et puis ce sont
kachikachi ya bale beko na mongopa Mungu, bale balisumburia.
une chose dont nous devons tenir compte.
Hii njo mambo ile tunapashi kuona.
Parler l'un de l'autre.
Abakwanze kushimangana beko na mushimanga fulani, barianza baripatana, barianza kusumburia
Pour se concerter, pour parler
njuu ya kusema yulu ya mambo ya Mungu, yulu ya bile Mungu anatakaka. Na kama tunapatana tukuna kusanika, ni njuu shebote pamoya tuingie mwile Mungu anesha kusema.
Et le Seigneur dit,
Na Bwana anasema
ils seront pour moi une propriété
batakuya kwangu mi mali yangu mie wa milele, anasema wa majeshi, ile shiku mimi mitaitimiza
traiterai avec douceur,
na mitebabeba na buluma, mitebepusha, mitebepusha.
ménagement. Le mot avec ménagement signifie en
Kuepusha ni kusema abakuwezi kutoka muhuru yote, me Mungu ya anafanya banatoka muhuru yote njuu ya neema.
librement, mais sortir librement, mettre nos fils
Na shetu kunakumbuka ni mara ngapi tunaanza kupenda kutwangishe batoto yetu magochi, lakini tunibacha banenda.
qui se sont réunis, s'imprégner
Mungu naye atakinga bale bote balichika yote ile yarisema bekuneshimia sa njina lake, bale balikusanika njo kushikia bile yarisema na kuingiamo kubibeba.
ils se sont rassemblés, imprégner et dans un autre
Sasa hii msemeo tena ingine kuitimiza, banesema tena munamuna ingine. Napenda nisome hapa mu Malaki 4 ku verset 3:
4, dans le verset 3. Et vous foulerez aux pieds
na mwe mutakanyanga na mikulu yenu bantu babaya, njuu batakuwa maivu ku mikulu yenu
en poussière le jour où je
mushiku ile mitaitimiza.
Il est donc question deux fois de la
Hapa banasema mara mbili namuna Mungu atatimiza bintu. Mbele atatimiza kazi yake kachikachi ya bake, ndani ya bake,
ceux
kachikachi ya bale bekunamoneakamo, bekunonea njina yake, bekunonea mo sauti yake, bale bekunasumburishana, bale bo batakuwa mali yake mwile shiku Mungu ye ataitimiza, shiku ile atamaliza kazi yake. Mungu atebepusha, atebakinga. Sasa hii neno kusema ile shiku mimi taitimiza,
C'est donc un jour,
ni shiku ile itafika yene kujulikana, ile Mungu ateshana atafanya mambo yote yalarisha kulaka.
il y aura une grande tribulation.
Kisha kutakuya mangamizo makubwa,
Il y aura donc après une grande tribulation,
kutakuwa mangamizo makubwa, na shiku ya Bwana ile itawaka sawa tanuru itafika.
Accomplira,
Jo pale Mungu atahukumu bale bote balikuwa na mamusemeo ya kumkufuru, bale bote abakuiname, abakumwabudu, bale bote abakushuke chini ya mkono yake ya uwezo.
son jugement.
Mpaka vile ndugu yangu Rusa alisema, kuko mankunji mbili ya bantu,
Les uns discutent
kuko bale beko na bishana, kama banapatana beko na pishana, beko naona mambo yote mbaya, beko nasema tunapatia munini mkumtumikia Mungu. Hapa mishipende kusema mambo yangu lakini bantu ngapi banaweza kufikiri pai mambo mwi wakati na kusema
nous avons eu à écouter la
ni nini tunapatiamo mkushikia hii sauti ya Mungu hii miaka yote inapita.
frère,
Ndugu na dada, minapenda niseme hii muuru yote,
je voudrais dire cela librement. Les gens qui pensent
bale bantu bekuna wazaka hivi Mungu aya basumburishaka,
pas du tout ils n'ont pas du tout compris,
abayashikiaka sauti ya Mungu.
ils ont pensé
Bo baliwazia mawazo yabo, balianza kuwaza mawazo yabo, jo pale banafika mkwanza kusema, banakuwa na ile musemeo na kuwaza vile
il s'agit d'écouter la parole de Dieu.
kila wakati banakuwa kushikia sauti ya Mungu. Sasa kama Mungu byakwera atusumburisha, sauti yake kunekala ndani yetu, ikwe nini inaweza kutufikia? Tuko na mtumikia Bwana wetu, tuko na heshima
Une haute estime pour son nom
na tukunonea sana jina lake. She tukunangalia kukifukuzio kumwisho, njo ile she tukunaona tunabakia baminifu bene kubamba mpaka na pale Bwana ye ataluria akwa bebe baki ende nabo.
à l'esprit de rester La soirée a été une bénédiction.
Kwangu mie, jana magharibi ilikuya ni magharibi ya baraka ya presence ya Mungu.
Il faut se demander
Sasa inafaa kujiuliza mie na weye, juu ya nini Mungu
pourquoi Dieu ne s'impose pas comme on l'attend et comme
ashitutendei vile tukunatafuta na vile Mungu mwenye anapenda.
il est possible que soyons un obstacle
Inawezekana shi benyewe njo kinye kikwazo,
nous-mêmes.
she benye njo tuku kikwazo yetu she benyewe, na tunaanza kujiuliza kama kuku lana au kuku bubaya moya au kuku mambo moya hivi,
Demander s'il y a une malédiction si nous sommes ainsi préoccupés par nous-mêmes,
na kama tunaanza sasa kufadhaika she benyewe, atuende kulitondola mbele ya Mungu.
à Dieu, qui nous prie
Tunaacha, tunabeba mawazo moya hivi ile netuimisha mabaraka ya Mungu mwile wakati ya mafaa.
que je voudrais aujourd'hui
Na hii niko naisema leo,
tous cette parole
niko nasemelelea mutu hii sauti kumwagano la kale umu bananjika malana 12 12, Na mutawaza hapo mufikilipo shitaisoma,
malédiction, y réfléchir. Dans Deutéronome
iko ni mukitabu ya Deuteronome, Kumbukumbu la Torati, chapitre yake 27 kuanzia verse yake 15. Nyene kuandika hivi banandika mo malana 12, malana 12 ile inafikiaka muntu kama
rend coupable des choses qui sont écrites ici.
anafanya hii mambo banesha kukatala hapa. Sasa inafaa ituoneshe bale banamini kusema
Malédiction été ôtée, levée,
lana yote barisha kuitosha, banesha kuitukuna,
nous en sommes devenus coupables conformément à ce parole
hata kama ile lana iliweza kutufikia kufuatana na vile sauti ya Mungu inatuonesha mu Galata 3, njo ile mitasoma mbele.
je veux lire. Tout d'abord,
Kwanza Galate 3 verset 10 inasema hivi:
Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi,
kwa maana bale bote banalamata ku matendo ya sheria
une malédiction.
beko chini ya lana,
Car il est écrit,
njuu nyene kuandika
Deutéronome 27, verset 26,
Deutéronome 27 verset 26, alaniwe ule wote ashikankamani ashidumu mumasheria yote ni kuandika mkitabu ya sheria na ashitumikie.
ne pas dans les mettre en. Il est évident que nul
Na ile ilionekana wazi kusema hakuna muntu atamwe atahesabiwa haki, atakuwa mwenye haki mbele ya Mungu kwa ajili ya sheria, juu mwenye haki ataishi kwa imani.
sera justifié devant le juste vivra par or.
Habakuk 2 verset 4.
La loi n'a rien à voir avec,
Na sheria haina na imani,
mais elle dit, verset 5,
lakini inasema Levitique 18 verset 5, ula atebifanya ataishi kupitia yo.
avec. Voici maintenant la véritable,
Sasa sauti milipenda kusoma ni verset 13.
en fait que je voulais. Christ nous a
Kristo
racheté de la loi,
alitukombola kulana ya sheria, ye alikuya lana njuu yetu, alikuwa lana pafuashi yetu, juu nyene kuandika alanewe
malédiction, car est qui est pendu au bois.
yeyote ule banatundika pamuchi pamusalaba.
Il est donc ici écrit deux choses dans l'Ancien.
Hapa banaandika bintu mbili mwagano la kale.
Car est maudit quiconque fait ceci ou cela.
Mbele banafingiwa bale banafanya hiki na kile, kisha tunasoma na ile nye malana,
Double malédiction. Il est écrit maudit qui est pendu.
kisha tena banaandika alaniwe ule wote banatunjika kumuchi.
Tu es peut-être coupable de la malédiction.
Pengine na weye unastahili ile lana, na we ulifanya bintu, pengine na ulifanya bintu bila ulistahili ile lana.
Tu n'as pas été pendu au bois.
Sasa we abakutunjike kumusalaba, ni ule wa mambo ule safi mutakatifu njo ule balitunjika kumusalaba, aliritwika lana yako na yangu, njuu we na mi tukwe uru, tutoke muru.
L'innocent, le saint, a été pendu au bois et a ta malédiction et la mienne. Toi et malédiction de sortir libre. En tant qu'enfant de Dieu, nous ne cherchons une malédiction, mais nous regardons celui qui a pris sur lui la malédiction et qui a été cloué,
Na basi sawa batoto ya Mungu atutafute lana, lakini tuko naangalia ule alilitwika lana yetu na balimua balimupopola pamuchi ya musalaba, njuu kupitia ye tukwe sasa uwaki ya Mungu.
participer par lui justice. Il y a une autre chose que nous devons prendre à cœur.
Kuku tena mambo ingine ile nafai tuangalie, tubebe, tuichunge maroho nyene kuandika mu Ephesiens wa Efeso sura 4,
Éphésiens chapitre 4.
Ephesiens 4.
Et c'est mon impression personnelle, je ne dis pas me l'a révélé,
Hii ni ku ile mimi unaona, shiseme ni Mungu njo alinionyeshayo
ce qui est écrit dans la parole de Dieu
ile kwenye kuandika muneno la Mungu, banesha kuifunula kwa Mungu.
est révélé, n'est-ce pas? C'est déjà une chose que Dieu a
Ni kitu kile Mungu ekunetonesha ekunetupakyo.
ici, Éphésiens chapitre 4,
Ephesiens 4
du verset 30.
kuanzia verset 30.
Et n'attristez pas le Saint-Esprit.
Na mushuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu,
Vous avez été scellés jour de
kupitia ye muritiwa muhuri, bali mifunga njuu ya ile shiku ya ukombozi.
toute
Kasirani yote, buchungu bote, makari yote, kuchunga rankini yote, matushi yote, kulongofeana, makelele bishipatikane katikati yenu,
tout cri et calme pour vous, toute malice et toute espèce méchante.
bujanja bote na hali yote ya mubaya.
Donc en général, toute nature
Kusema mwikario yote tu ya mubaya.
c'est là le point lequel l'Esprit de Dieu est attristé.
Hapa jo mambo hii kinekalake kunahuzunisha Roho Mtakatifu, na kama roho inahuzunika, na wewe utaishikia na mimi itaishikia.
Et moi aussi. Attristé, Dieu ne peut pas se manifester et se révéler.
Pale shebote tunahuzunika juu Mungu ashitajitukuza tena na kujifunula.
Si nous cherchons quelque chose, c'est
Kama basi tuko natafuta kintu, jo hapa muiandiko tunaweza kuipata, ni ndani yetu shebenyewe.
le trouver. C'est-à-dire nous-mêmes. Remarque la différence malédiction et le péché,
Eske munaona chanisho katikati ya lana na zambi?
une fois pour toutes,
Kristo alitimiza mara moja kwa lote ukombozi ya kwenea milele yote.
éternelle.
Lana
Dissoute,
baniisungulusha yote,
car il est devenu pour nous malédiction.
njuu ye alikuwa lana pafuashi yetu.
Expié,
Zambi baliiondosha juu alimwanga damu yake pa musalaba ya Golgota.
a versé par la foi, Jésus-Christ, Fils de Dieu, ont été justifiés,
Kwa imani ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, sheaba tunaonekana benye haki na tunapokea salama tokea Mungu.
la paix avec Dieu.
Sasa ni mambo
Pas attrister
ya kuhuzunisha, tushuzunishe Roho Mtakatifu.
de Dieu.
Roho Mtakatifu wa Mungu tushimuzunishe.
Tenir compte
Njo mambo inapashwa mambo yetu,
que toute irritation,
makari yote, bishilani byote, buchungu, kuchunga kamunda, kulandiana yote, bongo yote bishipatikani katikati yenu,
animosité, rancœur, même toute malice et
na bujanja bote na mwikario yote ya mubaya.
ça, c'est le miroir de la
Hii ni rikalashi ya neno mule binapashi kwanza kuliangalia, na wewe unapashi kuliangalia, mule shebote tunapashi kuliangalia na kuona kuichika hii mwito hii mpaka vile balitusomea kwa prophet Nabii Malaki,
je dois, dans lequel nous ensuite, Malachie, au verset 7, chapitre 3, verset 3.
Malaki chapitre verset 3 verset 7, mulikuye kwangu muniluririe na miye mite mipokelea.
Revenez à moi et je Ce retournement intérieur.
Kugeuka kwa kutokea ndani, hali ya Yesu Kristu inakuwa muyako maisha na muyangu, muyako roho na muyangu, njuu tupokee mwikario ya Yesu Kristu ye moya.
Jésus lui-même, pour recevoir
Banandika mu Malaki 3 verset 7,
depuis le temps de vos pères,
tangia manyakati bababa yenu mulienda mbali na maamri yangu na mukuitumikie, muniluriririe na mitemeluririria.
de mes commandements et à vous. Ainsi parle
Hii ni wa milele anasema wa majeshi.
Vous demandez à quoi
Mungu anasema tutaluria pa nini?
reviendrons-nous? Et vous pouvez également lire cette parole
Munaweza kusoma tena andiko yulu, mutaona ni njuu ya nini. Sasa twende mukitabu ya Esaïe,
40,
Esaïe chapitre 44
verset 21.
kwanza ku verset yake 21. Esaïe 44
Verset 21.
kwanza ku verset yake 21.
Et que Dieu nous fasse vraiment la grâce aujourd'hui.
Na Mungu atufanye konema leo, hii sauti tuibebe na bei maro yetu, tuichunge mu maro.
Pas ici,
Njua tunapa, njua kushikia bule, tuko hapa
ici, expérimenter Dieu.
njua kumuonja Mungu.
Soir, déjà une percée puissante,
Na jana magharibi kulikuya uwezo, mambo mnene ilipashi kufanika hapa, njuu
car la présence de Dieu était puissante.
presence ya Mungu ilikuwa munene sana katikati yetu.
C'est justement de telle heure,
Sasa lakini ni mwile mawakati ya vile njo adui shetani kuna kushontea vya kukushontea na kutwika vya kukutwika, wanakuchokesha na kukuchokesha, unalekea ule ya wei ujifungule juu upokee baraka ya Mungu.
pour nous montrer et de nous ouvrir nous sommes abattus
Sasa unachoka na unapoteza ile baraka ya Mungu.
la bénédiction. Écoutons la parole de Dieu.
Tushikie sauti ya Mungu na imani,
Et si nous avons entendu la parole de Dieu,
na kama tunashikia sauti ya Mungu muimani, pale
le tournant produire à ce moment-là, ici,
mambo munene itafika pale pale.
du
Mu Esaïe 44 verset 21 niene kuandika,
21. Souviens-toi de ceci, Jacob,
ukumbuke ibi o Yakobo na we Israeli, sababu wo kumtumishi wangu.
tu es mon serviteur. T'es formé pour être mon serviteur.
Mie njo miri kufanya ukwe mtumishi wangu.
Ne sera pas
Israeli mishitako sabwaka,
J'ai effacé
minesha kujima mankosa yako paka sawa niwaji na mazambi yako sawa brouillard.
transgression comme un nuage
Luria kwangu Kwa maana mimi kukukombola.
te rachèterai. Ceci est une parole
Hii ni sauti ya utukufu.
que les nuages et puis
Munayua mzuri, maniwaji inafikaka kisha inazambalala, buriari inalamukaka
est parfois si dense
na inaweza kuwa ya mingi sana yene kufungana na bale beko na bulula abonake
parle de la visibilité de ce que la n'est plus là,
banasemaka kuona hakuna tena mzuri, aone kule kunaenda.
lisibilité, pardon. Et c'est là que ces deux termes sont utilisés.
Njo hii matamko mbili banatumia kuona kwetu
La vue étendue. Dieu dit, j'efface
kukui juu tuone mbali. Mungu anasema mina jima mankosa yako paka sawa niwaji na mazambi yako sawa briar luria kwangu
nuage à moi te rachèterai.
juu mitakukombola.
Nous pouvons dire,
Leo tunaweza kusema anesha kutukombola.
ça racheté. Autrefois, dans l'Ancien Testament,
Mwile wakati mwagano la kale
c'était de la prophétie.
ilikuwa mbele ni unabii.
C'est une réalité.
Sasa mwagano jipya ni hakika, aina mitakukombola,
Je vais te racheter. Je t'ai racheté.
minesha kukukombola,
Pas j'effacerai tes péchés.
aina mitajima mazambi yako, minesha kujima mazambi yako.
Pardonnez, mais
Ashiseme mitakuhurumia, lakini anasema minesha kukurumia.
de rédemption
Ni kazi ya ukombozi ile inesha kufanika, inesha kumalizika.
achevée. Or, nous dit ici,
Bwana anatuonesha hapa kupitia huyu nabii verset 23.
du prophète, au verset 23 maintenant.
Sasa
Poussez des cris de joie.
mulalamike malalamiko ya furaha mbingu, juu wa milele kunaitimiza.
Est en train de l'accomplir. De joie.
Mulalamike malalamiko ya furaha.
La promesse, comme l'on
Ashikuanze tu kufurahia tu kulaka bule vile koral irimba, mulalamike malalamiko ya furaha juu wa milele anaifanya, anaitimiza.
mais poussez des cris de joie, car l'Éternel l'accomplit. Il n'a pas seulement dit, j'efface tes péchés,
Ashiseme bule mina jima mazambi yako na kusamehe nitakukombola.
mais il dit, éclatez cieux, l'Éternel,
Anasema mbingu mufurahi juu wa milele anaifanya.
alléluia.
Haleluya!
Et sur la croix,
Na pa msalaba alilalamika, yote inatimizwa.
c'est accompli. Et ce ne sont pas seulement les cieux qui existent,
Haikukwetu mbingu bule itashifu na dunia nayo italalamika malalamiko ya furaha.
terre sera des cris de joie. Il est écrit ici, des cris de joie.
Banandika hapa, mulalamike malalamiko ya furaha mwe mbingu, njua milele kunaifanya, kunaitimiza.
L'Éternel est en train de l'accomplir. La terre, comprenez, la terre, cri de joie.
Lalamika we bulongo, maupana ya bulongo, malalamiko ya furaha juu ya nini? Juu milele anaifanya.
Oui, pourquoi? Parce que le Seigneur l'a fait, l'a
Juu ya nini? Juu Bwana anaisha kuifanya, anaitimiza.
au milieu, dans l'œuvre.
Tuku hatuna atongolea ile mambo, tuku deja mu mambo ukombozi Mungu anaisha kuifanya, tuku mkachikachi ya kazi yake.
C'est ce qui a été dans les sept
Mimi naamini ya kwamba njoo ile Mungu alifunula mwile manyakati saba ya kanisa na mkitabu ya Ufunulo.
aux âges et dans l'Apocalypse. Ne nous pas de
Tuyuwa kusema tushifurahie tu kuangalia bule na kuyua sema Mungu kuna mapu ya wokovu, lakini mwile ufunulo yote she benyewe tupatikane muneno la Mungu.
un plan de la révélation, mais chacun dans la parole de Dieu, que ceux à qui la parole a été adressée
Njo kwa bale benyewe benye neno benye sauti yabo,
et en qui elle a vu accomplir.
na hii sauti ilitimiza kinyewe balitumia ndani yabo. Mulalamike malalamiko ya furaha mwe mbingu, lalamika mwe maupana ya bulongo.
De la terre, éclater un cri de joie,
Verset 23 Malakika ya Isaïe 44. Lalamika malalamiko ya furaha, Mungu kunatimiza ila rilaka.
accompli.
Hapa wanasema po tena mambo ya kutimiza.
Nous avons lu
Mukitabu wa Malaki tulisoma mara mbili hii neno
l'Éternel parle au jour où je l'accomplirai.
wa milele anasema mushiku mule mitaitimiza.
De nouveau, ce mot accompli.
Tulisoma mu Malaki. Hapa tuko na hii tamko kutimiza.
Cri de joie sur car
Mulalamike malalamiko wa furaha mbingu, njua milele kunaitimiza.
il
Ye kunaitimiza,
fait une réalité.
ye anaifanya inaonekana.
Branham, dans sa
Munayua ndugu Branham Alikuwa na hii msemeo yake exemple, asema hata Baptiste anaweza kufurahi njuu ya hii na kulalamika na furaha.
Un baptiste rire de cela et crier de joie. Il veut dire
Alianza kutafuta kusema
ils ne se réjouissent pas.
Abafurahi kalake beko na furahi,
S'ils entendaient,
lakini kama banashikia hii ujumbe
ils pourraient
na bo banaweza
s'en réjouir.
kufurahi.
Et nous, en tant qu'êtres avons
Na she sawa bantu bale balikunwa ku kikombe ya wokovu, tukuna ingia mwile Mungu alifanya, tulishikia sauti ile Mungu alifunula. She bale tunaona ile Mungu kunafanya mwi wakati umu tukunaishi.
Supplier pour prier.
Sasa banawezi ifo batubembeleshe nju tuanze komba. Oh, Mungu ashipendake bya vile. Bwana anapenda kumupikia mashukuru kulitoa kwa kutokea ndani kwa sho kutusukuma na kupenda kupokelea kutaka kwa kutokea ndani yetu kwa sho kutusukuma. Amen pa neno lake.
Aux cieux. Eh bien,
Lalamika malalamiko ya furaha mwe mbingu ni mambo mzuri. Kumbingu malalamiko ya furaha aikalake nguvu kuisema. Sasa pa dunia sema, lalamika malalamiko ya furaha, na banasema pa Lalamika malalamiko ya furaha mwema upana ya bulongo.
pousser des cris de joie, profondeur de la terre.
Lalamika na furaha. Esaïe 44 26. Sasa
Qui réalise
ule ekunatimiza sauti ya batumishi yake, Ekunafanya ile bajumbe yake balisema.
dessein annoncé. Croyez-moi,
Na munikubali, shikuwezi kuyua kusema ndugu Rusi alipashi kusoma ineno ya nabii Malaki, na hii niko naisoma mara ya pili mkitabu ya Isai, kutimiza,
savoir la parole Et ceci est pour la deuxième fois ou alors réalise.
Kufanya. Niko naisoma
J'y reconnais à 100% cela la conduite directe
juu minaonamo ni roho yenjwe kunaongoza ye mwa Roho Mtakatifu
réalise
ule kunafanya ekunatimiza neno la batumishi yake na ekunatimiza Esaïe 44 verset 26, ekunafanya ile bajumbe yake barisema.
accomplit Aucune parole
Hakuna sauti hata moya
que le Seigneur a prononcée
ile Bwana alisema itabakia bila kutenda, bila kutimiza.
Accomplit
Ye ekunatimiza mapla yote bajumbe yake balisema. Mungu alisemaka mwile wakati mumanamna ene kuachana kupitia manabii,
C'est en Christ,
lakini ni ndani ya Kristo na kupitia kanisa
l'Église, tout le conseil
jumule shauri yote ya Mungu wetu Iko natimizwa.
accompli. En ces jours, Dieu accomplit
Leo Mungu iko natimiza na iko nafanya yote la rilaka.
Combien de fois
Tunayua mara ngapi imambo balisema Mungu afanyake kitu mbele ya yeye kufunula mapula yake kubatumishi yake banabii.
Apocalypse 10,
Na kama tunasoma mu Apocalypse 10 ku verse yake ya 7 verse 7, yene kuandika asema ye alionesha shauri yake batumishi yake banabii,
son conseil à ses il a fait en sorte qu'il l'annonce.
Alifanya munamuna baitangaze. Tuku mukachikachi ya ile mamambo yote ile kunatimizwa. Mu mahubiri moya ndugu Branham alisemaka tutashikiaka shiku kani shiku tutarivumbulaka kile twiko kumacho ya Mungu.
Nous n'avons pas encore réalisé haute vocation et notre état
Atuyavumbula sema atuyavumbula bunene ya hii mwito yetu na ile hali yetu ya butoto ya Mungu. Tukunaishi chini ya malali ya Mungu. Tuliweza kuwa bamilionere mukiro, lakini she tunakuwa bakaombaomba mukiro, njo vile bikunaonekana biote Mungu alisha kutayarisha sha kutupaka abyo.
Les premiers
Sasa tusome mu chapitre 45, tuanze ku verset yake 2.
Ésaïe 45.
Esaïe 45 verset 2.
Serai moi-même,
Mi mwenyewe mitatenda mbele yako,
j'aplanirai les chemins difficiles,
mitakutengenezea manjia yote ya nguvu, mitakufungulia milango yote ya byuma, Mitakata makale yote ya byuma.
de fer. Nous voyons devant nous un
Mara mingi tunekalaka tukunona mbele yetu njia atone namuna kani ya kuweza kupita tone pa kupitie. Sasa she tunaangalia vile njia nyene kuharibika, pari pashe kumwangalia Bwana, she pari pa kumutazama Bwana. Na hapa banetonesha Mwezaï 45 ku verset 2, mi mwenyewe mitenda mbele yako njuu ya kuanza kukulebelea manjia yote ya nguvu, kutengeneza manjia yote. Mungu anapenda kuanza kutembea kumbele yako na kumbele yangu, mpaka vile alitembea kumbele ya Israeli.
Peut frayer
Ni njuu apasule njia pale hapana njia.
Frères et sœurs, dois le dire.
Ndugu na dada, Inafai niseme mara moya kwa lote kupitia ye ujumbe ya wakati ya mwisho,
Message de la fin des temps ne sont pas des expériences ou des histoires.
Haina tu maonjo au mabongo barianza kulanda, barianza kutangaza, ni sauti ya Mungu. Mungu wa uwezo njo ile bariubiri vile abayayubiriaka.
Entendu
Tulishikia sauti ya Mungu ile banaweka mwangaza juu, kwa maana tulipashi kupata nguvu mwimani
fortifié pour faire entièrement
na tushimame sasa juu tumwamini Bwana.
Ésaïe 45, verset 2.
Esaïe 45 verset 2, mi moya mitatembea mbele yako,
J'aplanirai les chemins difficiles.
Takutengenezea manjia ya nguvu.
Oui, nous serions dire, frère,
Njo vile tutakuwa tayari, she tukupa tayari kusema oh, kama we njo ulikuwa mwi bilato yangu, ulikuwa mwi maungu yangu. Ah, mishina na mafaa wewe ukuye mu maungu yangu au mimi nikuwe mbilato yako au ukuwe wewe uko mbyangu. Hapana, juu abite nyendekea Mungu ekuna kikombe kya kilwa muntu, lakini kama we na mi tuku ni munjia ya Mungu na Mungu emwa njwe kukumbele yetu ekunatembea mbele yetu pale ye atalebela pale tutashindwa kupita.
Deuxième partie,
Na kipande kya pili banandika tena hapa
Ésaïe 45, verset
Esaïe 45 ku verset yake 2,
Je ferai sauter les portes d'airain
mitapomona ile mamilango yote ya byuma, tapomona na makale yote. Aina we utalebela, aina we utapomona, aina we utavunja makale, aina we utajokola, aina we utajisaidia, utajiwezesha, lakini ni Mungu wako ule unaamini, ule kunafuata, ule kunatumikia, ye njo atatembea, ye njo atenda kumbele yako. Hii mara tatu yote ni Bwana yimoya njo ye moya ekuna aniritoa ye moya, aina tu kulitoa bule, ye moya njo vile kunafanya.
Je marcherai
Mi mwenyewe tatenda mbele yako, takunyoloshea, takulebelea manjia ya nguvu, tapomona mamilango yote ya byuma, tavunja na makale yote.
Je te donnerai les
Mitakupa ku verset 3 Esaïe 45, mitakupa mari yene kufichwa mungiza na bya bintu bizuri bya bei byene kufichwa, juu uyu asema ni mi wa milele
tu saches t'a appelé
alikuita pa yako njina huyu Mungu wa Israeli.
Dieu d'Israël. Quand je pense à ce verset,
Wakati niko nafikiri paye hivi andiko, niko na siwezi kuacha kuwaza wakati balifungula mihuri saba, ufunulo ya bintu bile bilikuwa bene kufichwa, juu nyene kuandika mzuri hapa,
je te donnerai
mitakupa mari ile ilikuwa yenye kufichwa mugiza.
dans les ténèbres Beaucoup de choses étaient dans
Bintu mingi bilikuwa mugiza, bintu mingi bilikuwa bene kufichwa, balikuwa basha kubifichika.
Du septième
Sasa mwima nyakati ya malaika wa saba wa kanisa,
Tout dans l'église devait être révélé par
biyote mukanisa bilipashi sasa kutimizwa na kuifunula, Mungu apate kuifunula.
cette parole accomplie
Na minawazia tunaweza kusema hii sauti, hii neno inatimizwa mbele za macho yetu.
dans les ténèbres,
Yote ile ilikuwa mugiza, yote ile ilikuwa ene kufichwa, Mungu alitupayo kwa ufunulo
était caché, nous l'a accordé révélation, ce qu'il a donné par,
kupitia yote ile alitupa kwa neema.
puisque sa parole est adressée
Njuu hii sauti yake anekalake kuna payo mbele ni banabii,
un tel ministère
ilifai apate tena nabii juu amupe ibi bintu byote na yapeleke imambo yote kutaifa ya Mungu.
45, verset 3.
Mwezai 45 ku verset 3, mitakupa mari yene kufichwa mugiza.
Trésor caché,
Munayua mari banekalaka kila muntu anefuchikaka juu unongopa kushikwe muntu wakuiba, wakuibeba shiku moya.
chacun les cachera quelque part. Pas que quelqu'un les emporte. A laissé les trésors les plus précieux, ce qu'il y a de plus précieux,
Mungu alibeba mali ya bei ya munene kupita yote, ya bujito kupita yote, mpaka na kumwisho ya wakati,
des réformateurs,
mpaka na mawakati ya mareformateur ipite
qu'un âge prophétique arrive.
na kukwe sasa kizazi cha nabii mule ibi bintu byote banaweza sasa kubisema, aina kwa ufahamu, lakini kwa ufunulo ya Mungu mzima.
La connaissance Et c'est dans cet âge
Nani mwiki kizazi njo mule tukunaisha pa sasa,
tout ce que Dieu nous a accordé.
tukunavumbula yote ile Mungu alitupa.
Ésaïe 45, verset 3.
Mwezai 45 verset 3, mitakupa mari ile kwenye kufuchika mugiza na bintu bya bei bile biku byene kufuchika sana.
Trésors cachés, les ténèbres et précieux, en fait, la raison
Sasa naleta raison njuu ya nini mambo itafika.
devrait arriver. La deuxième partie du verset 3.
Kipande kya pili kya verset 3 ni njuu uyuwe kusema ni miye wa milele miri kwita we payako njina.
Afin que tu saches que c'est l'Éternel appelé. Vous savez, ces choses sont au singulier.
Munayua ibi bintu bekuneisema ni mambo ya muntu moya, juu hii ni mambo ya kila muntu palwake.
Parce que c'est une affaire personnelle. Nous avons entendu le message
Aina sheba liturishika hii ujumbe wakati ya mwisho kusema Mungu anituuliza mambo ulizo ni hii, eske Mungu alikupa we? Mungu anesha kukupayo? Eske hii ni yako inesha kukufikia?
entre nous
Katikati yetu unaweza kuwa bintu vya kufuchika.
devient une chose tout à fait personnelle.
Sasa kama hii mambo inakuwa ni mambo yako wei, na nyene kuandika hapa mzuri ni nju wei we moya uyuwe kusema wei milicha kukwita payako jina.
T'es en effet humblement déduire de tout ce que a fait,
Tunaweza munyenyekevu kusema yulu ya yote ile Mungu anesha kufanya mkifupi, ya kwamba ya alinipenda, alikupenda,
nous a appelé, toi et
alitwita we na mie, tulipata neema mbele yake,
grâce, et que nous avons trouvé grâce devant lui.
tulipata neema mbele zake.
Bien que les choses Dieu
Munayua mzuri kusema bintu bile Mungu alifunula na bile Mungu alisema, bantu bote bebipokele yake.
il a dites, elles vont dans leur propre, les gens dans leur
Bantu bekunenda bote mu maprogramu yabo, mu mamambo yabo, na mwile mamambo yabo Mungu ni paka mamambo ya mamilion.
grand, plus grand et le plus grand. Mais Dieu,
Banze kumusema huyu ye ni mkubwa, ni mkubwa, lakini Mungu yeko na programu moya bule.
unique programme. Ceux qui craignent sont rassemblés,
Na banasema wakati bale banakalaka bekulongopa Mungu pale balipatana, Mungu alibashikia.
se concertent,
Balipatana juu baulizane, na baliandika kitabu kya ukumbusho.
commémoratif. Il ne s'agit pas pour Dieu d'un programme.
Tunaona sema mambo ya Mungu haina programu fulani, ile kuna konte kwa Mungu ni programu yake ye.
Préoccupe
Mungu ile nekalake kuna mwangaisha ni afanye atimize bile byo arilaka ye moya kupitia bale alituma.
Pas quand quelqu'un
Hapana kama muntu mwa anasema mambo yake ile anawazia ye kunawaza kusema ni Mungu njo alimuonesha hayo,
ce que Dieu
lakini ile Mungu ye moya bya kweli alifunula.
apporte stimulation.
Bantu bekunaleta bya kuchangamuka changamushana sana, ni mawazo yabo banachangamusha bantu na mabintu bintu bekune balakalaka bimabintu bya mingi. She tunapenda malako ya Mungu ye moya, hapana malako tu ya mumpepo paka hivi. Mungu anesha kulaka bya kuenea deja.
Dieu
Kama tunaishi tunaonja bile bintu Mungu alilaka pale, hatutakosewa kitu pale, tutaishi,
en abondance.
tutakuwa na bya mingi sana.
Donc, je te donnerai.
Njo banandika pa basi mitakupaka,
C'est-à-dire pas seulement vous, mais je
kusema aina paka wei, sema mitakupaka mali yenye kufichwa mgiza na bya bei byene kufichwa, njuu yuwe kusema ni mi wa milele milikuita pa yako jina,
que c'est moi le Dieu d'Israël.
Mungu wa Israeli.
Dans ces paroles, nous avons été tous interpellés.
Muima sauti she bote tunaguswa, she bote pamoya na kila muntu palwake, paka vile tunatokea mkuisema Mungu alituma bajumbe yake, ye moya alisema kupitia bo na alibapa malako,
Voyez ces messages lui-même par donné des promesses. Et ensuite, il a de nouveau envoyé ses messagers
kisha alituma bajumbe yake
pour mettre en pratique.
njuu batumikie ile malako yote ile alisemaka.
Nous le voyons en particulier chez Abraham.
Tunekalaka tukuneiona kwa Abrahamu na kwa Musa.
Dieu a fait suivante.
Abrahamu Mungu alimulakaka hivi, kisha miaka 400 mitatoshaka batoto yako.
400 ans, sortir temps furent
Na pale wakati lienea,
Dieu exécuta
Mungu alifanya, alitimiza sauti yake, na leo vile vile kuna kesha pa sauti yake juu ipate kutimizwa.
C'est, je peux juger de la situation
Kama minawezi kuhukumu hii mambo yote vile kunafika pale, ni kunakumbuka kusema Mungu
son ensemble, un espace vide
ashikutupeleke fwashi tu ya mjanga wa kukauka,
sur le fondement,
lakini alitweka pa musingi ya sauti yake,
la parole
alitweka pa sauti ya unabii, ila kuna namuna kuitafsiri yo inekalake kupaka natimizwa.
Nous ne sommes
Njo kwa maana shatuna tena bakawayawaya bakuyumbayumba,
celui une fois assis sous
na ndiko nimioneshayo ule anesheka kuikala hata mala moya tu anashika isauti Mungu alifunula njoo hii wakati na mubya kweli aliipokea hii neno muyake roho, anaweza kwenda fashi yote anapenda na kutafuta bale bote anapenda,
réellement reçu où il veut, jamais de repos,
ashitapumujikaka, ashitapataka kupumujika
dort sa conscience.
Hata kama ekuna landa zamiri yake ashitapumujikaka, juu sauti haikutokee kwetu,
Parole n'est pas venue de nous, des hommes saints,
ilitokea ni kwa bantu batakatifu bale balisukumwa na Roho Mtakatifu, njo balisema kwa upande ya Mungu, na tulishikia tokea Mungu
la part de la part de pour être témoin
juu tukwe bashuda ya ufunulo wa Yesu Kristo mwe mashiku ya mwisho.
Frère, ne prenons pas la chose
Banduko, tushibambe hii mambo na michezo, lakini tuibebe hii mambo sema ni zawadi ya bei ya Mungu wetu.
précieux. S'il est écrit ici,
Kama nyene kuandika hapa Mwezai 43, Ezai 45 verset 5, mitakupa mali yene kufichwa mugiza na bintu bya bei bile biko kufuchika.
les trésors cachés dans les ténèbres, dit qu'il y aura de la
Mungu alisemaka kutakuwa mwangaza wakati ya magharibi.
devait
Hii mwangaza ilipashi ionekane
les trésors cachés
njuu ifunule yangaze Ile bya bei bile, ile mali ya bei kwenye kufuchika mugiza. Na tunaweza kusema leo ya kwamba hii andiko inatimizwa mbele za macho yetu. Jina la Bwana wetu lisifiwe, litukuzwe. Mungu alitupa bintu bikubwa, bintu bya kushangaisha, tubielewe, tubipokele, tubichike. Bila nuru ya magharibi byote bilipashi kubakia paka mugiza, yani kufichwa bilipashi kubakia paka bene kufichwa,
Était resté caché, mais il a Dieu
lakini ilimupendeza Mungu yakeshe pa sauti yake na afanye iliyokuwa ya sawa muwakati ile nafai. Mungu ekunatimiza mapla yake ile alijulisha kupitia bajumbe bake, na hii shauri
Et ce conseil ne passe pas comme ça à côté de nous.
Haitwachi, hapana, ayende mbali na she, bali tweka mukachikachi yenye shauri ya hii mambo juu kanisa ile Mungu alichakula, njo pale penyewe shauri ya Mungu ya wokovu iko natimizwa, Na ni mukanisa njo muko natimiza malako yote minene na bintu byote bikubwa bile Mungu alilaka.
Conseil divin dans l'église.
Juu ni na kanisa juu Mungu alilaka bintu bikubwa, tunapashi kuya naye mutukufu
Comme en Christ, c'est accompli.
Mpaka vile ndani ya Kristo byote bile bilikuwa bine kuandika bilitimizwa mu maisha yake, njo paka vile mukanisa yote ile kuyende kuandika njuu ya kanisa.
Que Dieu donne ainsi à toi
Mungu anipe na akupeko na we nema ya kupokelea ibi bintu kuichika na mashukuru,
comme le dit la Bible.
Mpaka vile Biblia inasema,
Éclate en cri de joie.
Lalamika, pasuka na malalamiko ya furaha,
Aux cieux, car l'Éternel
we mbingu, njuu wa milele kunaitimiza. Esaïe 44 verset 23.
Au moment où Dieu l'a
Mwile wakati Mungu kunaifanya kuku mambo mwe kunafanika, wakati neno ilifanyika mwili, na pale mu mashamba ya Bethlehem barisema
que l'annonce a entier en lice.
mbingu yote ilikuya mufuraha, ilikuwa ikuna sangala, Na banasema majeshi ya kumbingu inaanza kusifu na kutukuza Mungu.
Et il est dit, des armées célestes.
Juu ya nini? Juu Mungu
A accompli sa parole.
Alitimiza neno lake. Nduku, minawazia tuko nashikiana mzuri. Mbingu nayo banaingisha mkutimizwa kwa sauti ya Mungu hapa pa dunia. Sasa tunapashi kufungula macho yetu na kusema, Bwana,
Aie pitié,
utushikilieko buluma juu na tuingie tuambatane nabo, mulalamike malalamiko ya furaha juu wa milele kunaitimiza.
puissions nous joindre Ésaïe 44, 23.
Esaïe 44:23. Lalamika malalamiko ya furaha maupana ya bulongo. Haleluya!
Il n'y a pas de quoi se réjouir si
Ni nini?
à nous-mêmes.
Hakuna kile kinaweza kukufurahisha kama unaangalia we moya, unaangalia kuma mambo, unaangalia kuma huzuni, kubile bibaya byote binafika pala, hakuna muntu hata moya kuna hamu ya kufurahi. Lakini wakati tunatazama sasa, tunageuza macho yetu, tunaanza kumtazama Bwana na tunaona sauti yake ile kunatimizwa mbele za macho yetu, pale minawazia uwezo ya Mungu itatushukia na itetutukuna mwile mateso yetu njuu ipate kutweka pa musingi ya yulu tena kupita, njuu tuabudu murukiro na katika kweli.
Puissance de Dieu. Le fondement plus adorer en esprit Nous devrions faire
Njo ile tulipashi kufanya tena na asubuhi.
de nous y inviter particulièrement.
Pasho hata we kukualika, we mbingu furahi na we dunia, njuu wa milele Bwana anaitimiza.
Le plan
Ye ekuna timiza kazi ile banabii yake balikuwa banesha kulaka, njo ile bekunafanya na ibi bintu Binafika kumwisho mwi wakati.
annoncé par les messagers. Et c'est Et moi,
We na mimi tunaweza kushiriki kuhii yarilaka
prendre part. Il a promis marcher devant nous
kwenda mbele yetu, njuanze kulebela manjia yote ile hakuna namna ya kupita, apomone mile milango ya byuma na apomone makale yote makadena yote ya byuma apomone, njo atupe mari ilikuwa ni kufichwa mugiza na bya bei bile balikuwa banesha kufuchika, juu tuyue kusema iye alitupenda we na mie, alitwita
nous a notre nom
pa yetu mjina tukubake njuu ya wakati na milele yote.
à lui
Na minamini kusema tunaweza kusema shebote pamoya kusema Mungu alinifanisha bintu bikubwa na weye alikufanishia, na kintu kikubwa kabisa ni okovu ya manafsi yetu, usamaha ya mazambi yetu, maisha mapya na bujima ya milele.
tout ce qu'il nous a donné.
Byote bila litupa, byote bila tutentekee hapo matapishi. Jina lake lisifiwe, litukuzwe.
Devenons plus,
Tushibakie tena bashokushukuru,
ne restons pas sans reconnaissance,
tushikwe bantu bashokushukuru, lakini tukwe bantu bakushukuru sana. Tushikwe na mautuba ya kumbeula Mungu, kumuzarau vile beko naifanya fashi yote, beko na muzarau, beko na mupinganisha Mungu, beko na mpinda Mungu.
Là, ce n'est pas le Seigneur qui écrit son livre
Aina Bwana ekunanjika kitabu
propriété particulière, mais c'est seulement ensuite, quand nous nous réunissons,
ni wakati tukunapatana juu ya kusumburia. Mungu alitufanya shie tukwe mali yake ya upekee. Mungu atufanye konema, tuipokee mambo na roho yetu yote. Mambo haina bunene ya kusema, mambo ni burafiki namuna ile tukunafanya na bile Mungu kunatuonesha. Mwe bote bale Mungu nafuata hapa, mufurahi, mushukuru Mungu wenu juu anafanya bintu bikubwa na atendela na kubifanya mpaka na pale bale wa mwisho wa mwisho ula kuingia mshauri yake ya wokovu ya mwisho, kokovu yake, mapla yake ya wokovu itimize mpaka na pale tutabadilishwa, tugeuke, tuingie mutukufu yake.
jusqu'à ce que le dernier reste
Mungu alitulaka yote hii na yote ile alitulaka yo kuna dumu.
ciel et la
Mbingu na dunia inaweza kupita, we na mimi she tuamini, she tunapashi kuamini njuu ile malako yake itimizwe, ifanike ndani yangu na ndani yako.
promesse
Bwana, kupitia hii mahubiri azali imani ndani yetu, tumaini
ce dont nous avons besoin.
na yote ile tunahitaji mu maroho yetu, kukankamana aizale mu maroho yetu, mu jina la Yesu, amen. Tulamuke na tombe.
Père céleste,
Baba aliye juu, mina kupitia tena kisanti pamoya
pour cette précieuse nourriture
juu ya chakula ya bei hii unetupa ya asubuhi kwa neema, na kupitia aksanti juu ya neno lako la unabii ile unetupa muhimashiku ya mwisho.
donnée en cette
Bwana, tunakupikia aksanti vile tunaweza mupana ya maroho yetu.
te remercier. Seigneur, du
O Bwana, fanya tukwe na maroho ya kukushukuru,
en effet des cœurs reconnaissants, ne soyons pas réduits à mendier,
tushikwe bakaombaomba, tuanze kuomba mpaka bantu batombe, lakini tufungule maroho yetu na furaha na tunakupikia aksanti juu ya bintu bikubwa bila unetufanishia Bwana, juu hakika unafanya bintu bikubwa.
aux hommes de prier, faites pour nous À ton nom merveilleux, honneur et gloire.
Utukufu na heshima kwako we kujina lako milele yote. Utubariki hapa sasa Bwana, utubariki tena magharibi, bariki hii meza ya Bwana, tunakuomba mujina la Yesu, amen, amen.
Bénis-nous aussi le souper, Seigneur,